Mwisho kijana anajiuliza, hapa pana wife material hapa kweli hapa? Nitaweza kweli? Maana leo leo tu umeshakubaliana leo leo. Unamwambia baby, nataka nikasuke kesho. Kuna nywele fulani za shilingi 500 nzuri sana, za 1000, 2000 ziko vizuri. Anakomaa kwa sababu ndio siku ya kwanza. Anasema ngoja na mimi nijitutumue. Angalau hajamaliza hayo kwanza. Anasema alafu samahani nilisahau. Kesho nitawahi mahali ya kula njiani, ya kufanya nini, ya nini. Kwa hiyo ukinitumia 3000 itatosha. Kwa hiyo 2000 nywele, 3000 kesho. Anasema alafu nilikuwa nimesahau. Kuna classmate wangu ana birthday kesho kutwa. Kwa hiyo inabidi nimpelekee zawadi. Eti na wewe unaelewa nitaenda mikono mitupu kweli? Kwa hiyo naomba angalau nikipata 5000 itanisaidia kuna. Mwisho mtu anasema hii hama sitaiweza mafuta. Unashangaa kesho kutwa message inakuja, samahani, nimemuuliza Bwana, ameniambia niombe tena. Wewe hakuna cha Bwana wa mbinguni, amezitumia akili zake sawa sawa. Umemshitua. Umempiga bomu, lazima shituke. Wakati mwingine hata kama una mahitaji yako na shida, jikaze. Usijionyeshe kwamba ni binti aliyeishiwa kabisa ambaye hana kitu chochote. Wakati mwingine mkitoka out na huyo bwana mchumba wako, jikaze. Wakati mwingine mwambie hii chakula nalipa mimi. Ha, unalipa mwanaume nipo? No, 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 nalipa mimi. Nalipa. Moyoni unasema nimetoa ya stima lakini Mungu nisaidie. Unaonyesha kujikaza. Anakuta kesho asubuhi unampigia simu unamuuliza, una bando? Nikulichaji au? Anajiuliza, huyu ina gani hawa, mbona walikufa wakati ule wa meli ya Titanic, wanawake wa hivi? Ina maana huyu ndo alipona kwenye kifo kile, maana wengine wote walikufa kwenye meli ile ya Titanic. Huyu imekuwaje? Aliponea wapi? Maana wanawake wa kusaidia mwanaume walishakufa miaka mingi. Mwisho nashangaa mwanaume anasema, Jehova nakushukuru, nipa mwanamke ambaye ni wa tofauti. Kumbe unajikaza. Kumbe unasema wewe ni ng'ombe wangu, lazima nikupeleke machinjioni. Lazima uende bucha pole pole. Ndio. Ukitaka kukamata kuku usimtishie. Chukua mahindi unamrushia, anasema hey, yani mama leo amefurahi. Mama leo. Kumbe ndani umeandaa kisu, kivitunguu, mchele, mafuta na nini. Kwa hiyo anaona kabisa unamrushia mahindi, unamrushia mahindi. Kuku anasogea, anasema kaka, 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 kaka. Anasema yani leo mambo yameenda sawa. Unamrushia mahindi, unaingia ndani, yeye anasogea. Anashangaa tu mlango unarudishwa. Urafiki umeisha. Anakamatwa, anachinjwa, lakini alikula tu mahindi tano, kumbe kuna mchele ndani. Kwa hiyo na nyie mabinti, tumieni akili. Rusheni mahindi. Yaani ukiona anaelekea kukuoa, sema asante, mwambie kesho nakupeleka duka la viatu, ununue viatu. Kuna viatu fulani nataka wewe ndio my husband to be, nataka uanze kuvaa. Ase, hey, hey, hey. Yaani wewe uninunulie viatu? Nakununulia viatu. Unafika mle unakunja na shati. Kumbe salari yako ya mwezi umeitoa huko, kamoyo kanauma. Unasema lakini kuku wangu namsogeza ndani. Ipo siku atalipa vyote. Vyote atavilipa. Wacha sasa nikomae naye. Unamtoa out, unafanya hiki. Unaonekana kama huna shida na hela. Kumbe unamsogeza. Sasa unamshitua mtu hapo hapo. Mnaenda kula hoteli, unaagiza vyakula vya bei. Kuku wa kienyeji na viazi, alafu na juisi ile ya nani uchanganye, ya tende, sijui ya nini. Anakuangalia za du. Unakuta mtu anakuangalia, unamuuliza, what is wrong? Ah, no, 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 no. Oh, go on, go on. Ndio unakuta mtu anaangalia salio kwenye safari M-Pesa yake ya Safaricom, sijui ya nani, anakuta haitoshi. Anaanza kutext wenzake, jamani, nimekuja na hama hapa.
Inadai mafuta ya kutosha. Hebu nirushie kidogo. Vijana wanaokoanaga hawa, wanaokoana. Na wengine ndio unakuta kabinti hakana akili. Unakatoa auti, hakaji peke yake. Unamwambia tuonane kwenye hoteli fulani, amekuja na kijiji. Unajiuliza, umekuja hapa unataka, unafikiri nimekwambia tunafanya kampeni za ugavana, paku niletee kijiji kizima. Yaani ameleta wa mabinti warefu, wanene, wenye matumbo makubwa, wenye membamba, wote wamekaa hapo kwenye meza. Unajiuliza kuna kikao cha harusi hapa? Anasema nimekuja na marafiki zangu. Marafiki zako? Anawaambia agiza, agiza, agiza kabisa. Be free, be free. Be free. Unajua budget niliyokuja nayo mimi hapa? Mimi niliwaambia ukiona namna hiyo mwambie tu binti mrembo hakomolewi mtu hapa. Haibiwi mtu kirahisi. Wakisha agiza agiza, wewe jifanye unaongea na simu, unatoka nje simu, ita boda boda, tukutuku, sha. Anakupigia simu, baby uko wapi? Niko mbali. Nilipata yani ni emergency mara moja. Kwa hiyo nafikiri tutaonana kesho. Sasa hii hapa imefanyaje? Imefanyaje? Mko wengi, changa changa hapo mlipe, tutaonana kesho. Yaani nyie mnataka kufilisi vijana hawa. Hawa vijana hawaoi kwa sababu wana hela. Wanaoa kwa sababu Biblia ilisema si vema awe peke yake. Ndio maana awe na fedha siwe na fedha, atatafuta mke. Amen. Unasema, oh, unajua mimi kuna watu nini nilikula vitu vyao sijui nini. Ai, ubarikiwe sana. Ameoa huyo au bado? Waliwahi kumletea kijiji nini? Hapana, kijana ameamua nitie moyo baba yake kwamba babu nayo yasema unatusaidia vijana, mabinti. Kwa sababu mabinti nao sema nao sio nyie tu, kuna mabinti wako mitandaoni wananifuatilia, ndio wajue kwa nini waliachwa, kwa nini wanachumbiwa wanaacha, wanachumbiwa wanaacha. Hiyo hayo mabomu, hizo skadi. Yaani unakuwa kama Al-Qaeda. Ukiitwa tu umevaa. Mkiagana salama anasema, hey, leo hajalipua bomu. Kumbe utalilipua kwa message. Jamani. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo Bartimayo pamoja na kwamba alikuwa kipofu, lakini wakamwambia hiyo sio advantage ya kula bure, utachangia chochote. Sasa mimi sioni. Wakasema tutakutafutia tenda, kuna mahali tutakuwa tunakupeleka, unakaa pale na kopo la kuombea sadaka, utalitikisa we mpaka jioni, tutakuja kukuchukua, kwa sababu kwetu sio hasara, maana utarudi na chochote. Kwa hiyo wakasema tutakuwa tunakupeleka jioni, tunakurudisha, tunakupeleka jioni, tunakurudisha, ili ukisema naomba mboga haijatosha, una mchango nayo. Ukisema sukari haijakolea, una mchango nayo. Ukisema ha jamani chumvi, una mchango nayo. Huwezi ukawa unakula bure. Vijana wa kiume mko hapa, una mchango wote nyumbani kwenu au unakula tu? Ngoja nikwambie maneno magumu ambayo najua Hamatoni hawezi kusema. Ngoja niseme mimi ambaye mfuniko wa hekima ulipotea. Kama kijana unakaa nyumbani kwa baba yako, huleti nyama, mboga, hulipi kuchangi stima, huchangi maji, unakula tu huko hapo nyumbani, wewe huna tofauti na mfugo wa aina yoyote ulioko hapo nyumbani. Na wewe ni mfugo mwingine ambao wazazi wako wanao hapo nyumbani, wanaufuga. Kama pana nguruwe, wewe ni nguruwe ya pili. Kama pana mbuzi, mbuzi ya pili. Kama pana paka, paka wa pili. Pana, kwa sababu unakaaje mwanaume mzima Una miaka zaidi ya 20. Unarudi nyumbani mikono mitupu. Huwezi hata kuleta watermelon, huwezi hata kuleta hata ndizi, huwezi hata kuleta machungwa, huwezi hata kuleta nyama. Yaani we kila kitu, mama, mmepika nini mama? There is food here. From where? Who brought it? Nani aliyeleta hiyo food? Ha! We unasema, mimi ni mtoto, sijaanza kujitegemea. No! Hata wanafunzi wa university kuna kipindi wanapelekwa field. Wakafanya mazoezi ya kufundisha, mazoezi ya nini, hotel management, kuna mahali wanasomea, wanakaa kwenye mahoteli, wanaserve watu, wanafanya practical. Hasa wewe hiyo field yako unafanyia wapi ya maisha? Mahali pa kufanyia ni kwa wazazi wako. Unapoleta nyama, unapoleta matunda, unajipa experience. Siku utakapooa utakuwa umeshazoea kutokurudi mikono mitupu nyumbani. Hujawahi kuona wanaume ameoa anarudi mikono mitupu nyumbani? Anakuja mikono mitupu, utafika ametoka toilet. Mwanaume. Yaani yuko na mke na watoto, anarudi mikono mitupu, anasema niliacha ya matumizi. Ile ni ya matumizi. Kuna vya ziada ambavyo mama anatakiwa kuona ukiingia navyo. Una mfuko kabisa mbadala umebeba. Ndio maana unakuta mama ukiingia nyumbani, mwangalie mke wako, bibi yako. Ukiingia nyumbani hakuangalii sura. Sura alishaipenda zamani. Ndio maana aliacha kwa baba, akawacha baba yake na mama, akaambatana na wewe. Alishaizimia sura zamani. Sasa hivi amehamia kwenye mikono. Ukiingia anaangalia umebeba nini. Ukija mikono mitupu utasikia, oh, ndo unaingia. Ah, ndo umerudi. Lakini rudi na mfuko utasikia hey, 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 hey. Hakuchangamkii wewe. Wewe alishakuchangamkia zamani. Mikono. Sasa unavipita vijiwe vya ndizi, vijiwe vya maembe, vijiwe vya nini, unawasalimia tu, hai. Wanakuambia mzee matunda, hai, hai, hai. Huwezi hata kurudi na kabiskuti, huwezi hata kurudi na kapipi, huwezi hata, lazima uwe na kitu. Mimi nikiwa nyumbani nimejijengea tabia. Na vijua vitu anavyopenda mke wangu, najua na vitu anavyopenda watoto. Vya mke wangu pembeni, vya watoto pembeni. Kwa tutoto tukija kiherehe, naambia pokea huu. Huu hapa, hey, shut up. Napitiliza moja kwa moja chumbani. Naweka kwa table. Narudi hapo namwambia mama. Kona yeye anapitiliza kule, anakuta kuna tusambusa, kuna tunini, anatokorokochoa huko, korokocho korokocho, korokocho korokocho. Anarudi nani huko, korokocho. Wa mama, watoto. Mbona kama mnanuka sambusa sasa? Hey, sambusa wapi? Hey. Kwa sababu mimi nawaambiaga watoto wangu, nawaambia nyie Mungu aliwapitisha tu hapa mpate visa ya kwenda kuishi duniani. Mgongewe mihuri nga, huyo yuko sawa, aende akakae. Lakini nyie sio wa kwetu hapa. Mnapita. Nawaambia ndio maana hata nikiwa huku napigaga simu, nawapigia watoto wangu. Mnamtesa mke wangu? Hapana, hatuwezi kutesa mke wa mtu. Kwa sababu wanajua nikirudi sirudi kama mhubiri. Narudi kama baba. Nawaambia ole wenu mtu aninyanyasie kama mama. Naambia kaka bibi nika kwangu. Nyie mtaenda kuoa, mnizeshe wa kwangu. Alafu nyie ndio mkaenda kuenjoy na wa kwenu wabichi wabichi. Anasema msinizeshe, sina mpango wa kuoa mwingine. Kwa lazima nikatunze kamke kangu. Na nyie mtatunza wa kwenu. Kwa lazima nijali. Na mwangalia hata kipakua chakula, no no no, ongeza. Hey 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 hey, ongeza. Hata kale ashibe, awe vizuri. Ndio maana mimi niko nyumbani, mke wangu ni shahidi, naongea hapa nasikiliza. Hata kazi sitaki zimlemee. Zile ambazo naziweza tunasaidiana.
Napiga deki, nasafisha, yeye anaosha vyombo kule, anafua nguo hapa, tunafanya hivi. Siku moja Wakristo wakanikuta wakasema, ha, mchungaji ameshikwa masikio. Nikasema sio masikio tu, na pua akiipatia. Na yenyewe ashike. Maana humu ndani tuko wawili tu. Nyie wote mnapita. Lazima niwe wa mfano. Ninachokihubiri kiwe kile ambacho na mimi nakifanya pia. Kwa sababu ukimrundikia mikazi yote mkeo akazeeka, atakayeingia hasara nani? Si wewe ndio utaishi na sikrepa? Ndio. Amen. Najua kuna wanaume ambao hapa hamta nani. Nikimwona nani huwa na itunze hiyo. Si wewe mtu wangu wa karibu. Maana nikipeperuka tena nitakusumbua. Kwa hiyo lazima mfike mahali. Wakati mwingine kinachokusumbua wewe, kuna watu ambao wana elimu, wamesoma, wameokoka, lakini bado washamba. Ya unakuta hata vitu vya kutumia akili, ya utasikia mila ya kwetu, kabila la kwetu, wanaume wa kabila letu hawafanyagi hivi, hawasaidiagi wa mama, watu watanishangaa. Yaani bado na ushamba wa makabila. Vitu vingine tumia akili aliyokupa Mungu. Wiki hii tunazungumza habari za akili.